Mimi nisisitize tu kwamba maji ndio dhamira kuu ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba maeneo yote haya wananchi wanapata maji safi na salama. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais dhamira yake ni kuona kwamba mwananchi hakuna haja ya kubeba maji kichwani, atoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine akiwa amebeba maji mkononi. Sasa hivi staili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia ni maji mkononi mpaka nyumbani kwako. Hapo vipi? Maji mkononi mpaka Maji mkononi mpaka Sasa hii ni dhamira njema ya Mheshimiwa Rais.
nyumbani kwako. nyumbani kwako.
Kwa hiyo mimi naamini kwa namna ambavyo kazi anavyofanya na ameleta hapa zaidi ya milioni 800, amejenga huu mradi na mradi umekamilika kwa vituo vya kutolea maji zaidi ya 15. Mimi naamini kwamba Mheshimiwa Rais ametutendea haki Wanaiheha. Uongo kweli? Sasa kinachotakiwa sasa sisi tumlipe majibu yake lini? Mwakani. Sawa? Tuombe uhai, tuwe salama na salimini mwaka 2025, twende tukatoe kura za kutosha kwa Mheshimiwa Rais wetu nani? Dr. Samia. Samia oye!
Hapa ni mwaka 1991. Hatujaipata maji kama haya. Ni mara ya kwanza, yani tunamshukuru Mama Samia. Mimi hata cha kusema sina kabisa jinsi alivyotuwezesha. Tulikuwa tunaenda kuchota maji huko mtoni, tunafukua. Mkishafukua mnachota mnarudi nayo nyumbani. Mkisharudi nayo nyumbani, nyuma ng'ombe wameingia, wamechafua. Tena unakuja unachota unachota, anatoka ile machafu tena unafanya nini? Unachota ya kurudi nayo nyumbani. Toka walivyoleta maji mimi nilivyoenda mtoni, yani nimesahau. Yani nimesahau, na ni maji ni mazuri, hata tukinywa hayatuzuri, yana dawa kama hivi. Yakileta hitilafu tu tukipiga, huyu msimamizi akipiga tu simu wanakuja wanayatengeneza. Kama hapa katikati hapo kilikuwa hiyo kwa kilikuwa inasumbua, wamekuja jana wametengeneza. Likitokea tatizo dogo tu watu wa Mungu wanakuja kutusaidia. Yani tunamshukuru Mama Samia, mimi nasema kwa kweli Mungu ambariki, amzidishie na pale alipoenda kutoa ile riziki.
Kweli tunashukuru maji yamefika hapa ni Ikulu. Mji Mwema bado tunachota maji ya kwenye visima, na ni vivyo visima wamechimba watu, ila huwa tunalipia kwa mwezi shilingi 2000. Tunaomba msaada kama serikali ituongezee kutuwekea maji Mji Mwema.
Hiyo milioni 47 iliyobaki au milioni 40 pelekeni kule, na mtaomba kwamba hii bakaa iliyobaki tupeleke maji eneo linalofuata, kwa sababu wananchi kule ni wengi na wanahitaji maji safi na salama. Na Mheshimiwa Rais yeye dhamira yake ni kuona kwamba wananchi maeneo yote, ameleta huu mradi hapa. Sina bidi tujiongeze tu kwamba tukiona umeletewa mradi mpaka hapa, sasa kilichobaki ni eneo dogo, unatumia tu busara zako tu na hekima zako kwamba anyway, kwa sababu hapa maji wamepata wananchi wa Iheha, sasa twende upande wa juu huko nao tuwapelekee maji, kitu ambacho ninyi wenyewe watu wa RUWASA. Kwa hiyo mimi natoa mpaka tarehe 30 na 30 mwezi Novemba tuwe tumeshapeleka maji eneo lingine kule. Hayo ni maelekezo yangu, na hii bakaa iliyobaki hapa, na nikitoka hapa nitampigia katibu mkuu na mheshimiwa waziri kwamba hii hela iliyobaki pale Iheha tunapeleka upande wa pili maji, kwa sababu wananchi pia kule wako wengi zaidi ya 1500 wanahitaji maji safi na salama, hawajawahi kuona maji ya bomba. Kwa hayo ndio mapendekezo ya Mheshimiwa Rais anavyotaka wananchi wote wapate maji safi na salama. Akisogeza mradi kama huu kusambaza kupeleka maeneo pembezoni ni ubunifu wetu sisi. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo yangu, tarehe 30 tushahidi. Kwa hiyo mitaro ianze kuchimba, wananchi tushirikiane kuchimba mtaro, tutashindwa? Kama mko tayari, mko tayari ndani ya siku 7, ndani ya siku hizi 7, yani kuanzia leo tarehe ngapi leo? Tarehe 24, na mimi nitamshirikisha na mheshimiwa mbunge angalau achangie hata shilingi 500,000 kwa ajili ya nini? Chakula yale vinywaji, wakati watu wanaendelea kupiga kazi kwenda kule, si ndivyo jamani? Mbunge bahati safi. Kwa hiyo tutamwambia naye tuchangie toka 500,000 tu kusaidia wale wanaochimba chimba, angalau wapo wanunue unga na maharage kidogo na mche huku ubwabwa ni mwingi. Mheshimiwa diwani, wewe utatoa gunia 3 leta hapa kwa ajili ya chakula. Si ndivyo mheshimiwa diwani? Diwani wetu safi safi. Si mmemwona jamani? Amepiga suti yake, ametoa China hii.